Ukiwa na kitenge kamata juu. Amen. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Sasa wewe ukikaa shetani anakukalia mara mia. Amen. Simama juu. Amen. Naomba kina mama wenye tukio hapa nicheze nao kwa siku ya leo. Amen. Sasa mimi si jeshi kubwa eh? Naomba nijazie mziki DJ. Twende kazi. Jamani, ukiweza kusimama simama. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Twende kazi. Naomba kina mama leo waonyeshe kwamba ni jeshi kubwa siku ya leo. Amen. Biblia inasema ni jeshi kubwa. Sasa tunataka tuone hiyo jeshi kubwa liko wapi? Amen. Twende kazi DJ.
Wachungaji mwendo mdundo, waimbaji mwendo mdundo, walokole mwendo mdundo, wahubiri mwendo mdundo, maraisi mwendo mdundo, mawaziri mwendo mdundo, wanafunzi mwendo mdundo, wafanya biashara wote, boda boda twendeni wote, wateule mwendo mdundo. Ukitaka kufanya jambo usitazame watu, ukitaka kufika mbali jiamini wewe. Pambania maono yako hadi yatimie. Ukiwatazama watu watakuvunja moyo, sikiliza watu watasema huwezi. Ukichoka kukimbia, hebu tembea. Ukichoka kutembea, basi tambaa. Tutakomaa mpaka tutoboe, tutakomaa mpaka tutafika, tutakomaa mpaka tutaweza, tutakomaa mpaka kieleweke. Hatukati tamaa, tunasonga mbele. Spidi ile ile 180, sijali matuta, siogopi kona. Sauti ya Yezebeli wala hainitishi. Goliati amekuja, nimempa kichapo. Tumekula kiapo, haturudi nyuma. Aiye. Aya! Twendeni kwa Yesu. Kina mama, kina baba, kaza buti, songa mbele, twende twende, zungusha bendera, bendera ya Yesu, twende wote, na wachungaji na waimbaji,
Amina. Ulikuwa ni muda wa kutoa matoleo jamani. Amina. Lakini tulizama kwenye nini? Kwenye mwendo mdundo. Haleluya. Maana Bwana kukatishana tamaa kuko kwingi. Anakuambia tembea, au kama unashindwa kutembea tambaa Bwana. Amen, amina. Ehe, ukisikiliza ya watu utabaki hivyo hivyo. Mwanamke mwendo mdundo. Hata wababa siku hizi wanakatishana tamaa, uongo. Amen. Basi ni muda wa matoleo. Ambaye haujatoa unaweza kupita kutoa matoleo yako. Amina. Amen. DJ, weka wimbo wa matoleo, watu watuje tu, tumeshatoa. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tuna amani. Jamani, nyumbani mwa Bwana ni raha. Ambayo unajionea shaka, wewe ndio shaka. Amina, kanisa la Bwana. Ambayo bado una wasiwasi wasiwasi, wewe ndio wasiwasi mwenyewe. Tukutupe baharini, tuendelee na safari. Amina. Ambayo hujachangamka, wewe ni Yona. Katikati ya merikebu hii, wewe ni Yona. Tunatakiwa tukufanyaje? Alafu tufanyeje? Ili merikebu endelee. Amina. Hatuwezi kusafiri kila mahali na kina Yona. Kuna mahali Yona kaa hapo, mimi safari iendelee. Amina. Basi tutamkaribisha mchungaji atusaidie kuombea matoleo. Amina. Tutamkaribisha mwenyekiti wa wamama atusaidie kuombea matoleo. Amina. Karibu mama.
Amina, ongeza makofi na vigelegele. Sijasikia tena, ongeza makofi na vigelegele. Namna hiyo. Tulisema leo ni siku ya wanawake, basi wanawake watafanya kila kitu. Karibu mama yetu. Mahali hapa tuna mama yetu, mama mchungaji. Anapokuja hebu nyanyuka. Nyanyua mama yetu. Wewe. Nani kama mama Bwana? Hakuna kama yeye. Pasipo yeye huduma haisongi mbele hapa. Akisema akasirike baba, mambo hayaendi. Tunarudi taratibu, tunarudi taratibu. Najua mnafurahi sana mtafurahi sana. Tutashangilia baadaye. Haleluya. Tunarudi taratibu. DJ unapiga muziki taratibu. Haleluya. Walio na mwana hawalali wala wapozi. Amina. Karibu mama yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kwa wale ambao wametoa mafungu yao makumi wanaweza wakapita mbele ili tuweze kuomba. Basi tufunge macho ili tuweze kuomba kwa ajili ya matoleo. Tunaanza na waliotoa mafungu ya 10, then tutakuja kuombea sadaka za shukrani. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tazama, tunasema ni asante kwa ajili ya siku nzima ya leo ambayo Mungu umetupa kwa ajili ya wanawake. Nasi Bwana tunakushukuru. Tazama mfalme wa amani, tunakuja mbele zako hata kwa ajili ya wale ambao wameweza kukutolea mafungu yao ya 10. Mungu, namuweka binti huyu mikononi mwako. Roho Mtakatifu, naomba ukamtumie vile upendavyo. Tazama Jehova Nisi amekumbuka katika yale ambayo anayapata katika mapato yake. Amekukumbuka wewe Jehova. Naomba Mungu ukaweze kumwezesha Bwana katika yale mahitaji ambayo Mungu anayahitaji, na hata yale ambayo Mungu hajaweza kuyatamka. Naomba Mungu ukamguse. Naomba Mungu ukakutane naye katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tazama mfalme wa amani, naendelea kumweka wakfu mikononi mwako. Ubinti wake Mungu naendelea kuweka mikononi mwako. Mungu, naomba ukaendelee kumtumia vile upendavyo wewe katika jina la Yesu. Bariki kazi za mikono yake. Bariki Jehova vyanzo vyake vyote vya mapato. Bariki Jehova Nisi hata yale mawazo anayoenda kuyapata kwa ajili Jehova ya kuongezea kipato katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tazama mfalme wa amani, naenda kusema asante hata kwa ajili ya wale ambao Mungu wameenda kukutolea wewe Jehova sadaka zao za upendo. Mungu naomba ukakutane nao, naomba Mungu ukapate kuwagusa, naomba Mungu ukabariki kazi za mikono yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba mfalme wa amani ukaendelee kuwawezesha Bwana, ukaendelee kuwatumia Jehova kwa damu yako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hata wale ambao Mungu hawakuweza kukutolea kwa siku ya leo, naomba Mungu ukaendelee kuwabariki Jehova na kuwasaidia Jehova, ili kwa wakati mwingine Jehova wakaweze kukutolea wewe. Tunaendelea kuweka wakfu mikononi mwako Bwana sadaka zote, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Karibu kiongozi.